Inaungana na CPA Paul Walalaze ambaye ni meneja wa elimu kwa mlipa kodi kutokea Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA. Karibu sana Paul.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Najua TRA imekuwa mkielimisha elimu mara nyingi sana kwa wananchi wa Tanzania kufahamu umuhimu wa kulipa kodi, lakini pia wajibu wao kama wananchi. Lakini ripoti inaonyesha kwamba bado kuna hali ya uelewa kuwa chini kwa wananchi. Tunakwama wapi?
Ni kushukuru sana, hatujakwama. Sababu kizazi kuna mabadiliko. Mheshimiwa Rais amesema hapa kwamba ukienda jinsi unavyokuwa lazima ukubali kubadilika. Ili ukue lazima ubadilike. Na ndio maana hata jinsi tulivyokuwa tunatoa elimu zamani, ndio maana kuna uwezekano kwa njia moja au nyingine ilikuwa haiwafikii wengi. Na ndio maana sasa hivi tuna njia ambazo ni rahisi sana kuhakikisha kwamba tunawafikia wadau, tunawafikia Watanzania, kila mmoja apate hii elimu ya kodi. Kodi hii inayolipwa ndio haya maendeleo tunayoyaona. Mheshimiwa Rais amesema hapa, tutanyosha mabakuli. Unajua ukinyosha bakuli si unaomba? Unategemea kitu kiwekwe kwenye nini? Kwenye bakuli. Hakiwekwi. Nani atakaye kusaidia? Tuna miradi mingi ya maendeleo hapa Tanzania yanatakiwa kutekelezwa. Ni kodi itakayolipwa mimi na wewe. Ndugu mtangazaji, watu wa Tanzania tunalipa kodi kwa njia mbalimbali. Mwingine anaweza akasema idadi yetu ni ndogo alipa kodi, lakini kodi tunalipa kwa njia nyingi. Let's say mimi sina biashara kidogo, mimi sina biashara kubwa, mimi sijasajiliwa, lakini kwa njia moja au nyingine nitakuwa na nafasi mimi ya kulijenga taifa langu. Ni kwa njia ya kudai risiti. Na ndio maana hata Mheshimiwa Rais hapa asema kwamba kila Mtanzania awe na nafasi ya kulijenga taifa letu kuhakikisha kwamba analipa kodi.
Lakini alichosema hapa
Kodi hizi tunazolipa, tunalipa kodi kwa njia mbalimbali, kwa njia ya matumizi na kwa njia ya mapato yale ya moja kwa moja.
Lakini anachosema hapa Sefue sio kwamba Watanzania hawalipi kodi, lakini mifumo ya ukusanyaji kodi sio rafiki, na hata ukizungumza na wafanyabiashara wanasema pia lugha inayotumika wakati wa kwenda kukusanya hizo kodi imekuwa kidogo na changamoto. Sio kwamba watu hawalipi kodi.
Kabisa.
Ndio maana nauliza kwenu ninyi hapo tatizo liko wapi?
Tatizo hakuna isipokuwa ni ile mindset ya watumishi wetu. Na ndio maana ukiangalia hapa hata mwenyekiti wa ile tume anasema tunatakiwa jina libadilishwe. Inawezekana somewhere hata kuna uwezekano wengine washafikiria mpaka kubadilisha jina, na sio kwa Tanzania tu. Angalia hata South Africa. Sasa hii inaitwa SARS, South African Revenue Services. Labda ikiitwa huduma inawezekana ikafanya nini? Hiyo ni maoni ambayo yalitoka kwenye nini, kwenye tume.
Kwa hiyo tatizo liko kwa wafanyakazi wa TRA katika kufikisha ujumbe kwa wananchi, sivyo?
Na siwezi nikasema ni tatizo. Sasa hivi sio tatizo kubwa, halijawa tatizo kama zamani. Sasa hivi ukiangalia, ndio maana nimefurahi sana mwishoni mwa wakati Balozi Sefue anawasilisha ile ripoti, akasema haya maoni, haya mapendekezo uzuri tayari mengi yameshaanza kufanyiwa kazi.
Kufanyiwa kazi.
Tumefungua mfumo wetu wa IDRAS, Integrated Domestic Revenue Administrative System, mfumo wa usimamizi wa kodi za ndani. Mengi yaliongelewa hapa. Tunataka sasa hivi kwenye simu yako madam, kwenye kiganja tu uweze kufikia mifumo ya kodi. Na ndio mfumo huu ambao tumeuzindua tarehe 9 mwezi wa pili ambao umeenda kutoa hiyo solution. Mfumo huu ni mgeni, na ndio maana mwezi huu wa tatu umezungumzia kuhusu masuala labda ya huduma kwa wateja. Self service, mtu akijihudumia yeye mwenyewe, kupunguza ile kuonana mimi mkusanya kodi na mlipa kodi. Mfumo umeenda kutoa haya majibu. Amezungumzia kuhusu migogoro ambayo inatokea katika kodi, jinsi ya kufile the objection. Ilikuwa lazima ufike TRA, lakini sasa hivi kwa kutumia simu yako unaweza ku access mifumo hii ya TRA. Na ndio maana sisi kama idara ya elimu kwa mlipa kodi na mawasiliano tutahakikisha kama tulikuwa tunaenda spidi 80 tuongeze tufike spidi 100 na zaidi, ili angalau tuweze kufika haya matakwa ya Mheshimiwa Rais. Kila Mtanzania yeyote aweze kupata elimu ya mlipa kodi. Kwa sababu gani? Haya maendeleo tunayoyaona, hata wewe Mtanzania yote huko kijijini tunayahitaji. Nilikuwa juzi kusini mwa Tanzania, barabara zinafunguliwa, ni kodi zako. Ukiona watoto wameenda shule, ni kodi zako. Kwa hata watumishi wetu ndani wakasema sisi wenyewe tuanze kujivua gamba. Mwezi huu wa tatu wote tumeanza na training za customer care. Kwa nini mwezi wa tatu?
Mwezi wa tatu
Hizo training za huduma kwa wateja mnawafundisha kina nani?
watumishi wa TRA kuhakikisha kwamba jinsi gani ya kumhandle huyu mteja. Kumbuka wafanyabiashara au walipa kodi wale wadogo, wao wanalazimika kufika TRA for the time being kwa ajili ya kuwasilisha makadirio yao. Wale wakubwa mifumo inawaruhusu kufanya their self declaration, self assessment kwa mwaka huu 2026. Angalau hawa wateja wakija ofisini tuweze kuwahudumia vizuri, tuweze kuentertain kama Balozi Sefue alivyosema kwamba angalau mindset tuanze kubadilisha. Lakini uzuri kamishna mkuu amesisitiza hili hapa, na hata hivyo ujue TRA ile ya zamani tofauti na TRA
Kwa hiyo ni kweli po kwamba zamani kulikuwa na tatizo kwa watoa huduma wa TRA.
kabisa kabisa, tatizo. Ndio maana hata ukiangalia msingi wa kuundwa kwa hii tume ni malalamiko yanatoka kwa nani? Kwa walipa kodi. Na sio tu malalamiko juu ya viwango vya kodi, malalamiko ya huduma. Yaani mfano kama leseni ilikuwa mimi niko kijijini kwetu huko Lushoto, nahitaji tini lazima nisafiri mpaka Lushoto mjini au Tanga mjini. Huduma ilikuwa ni issue. Nahitaji hela kupata tax clearance mpaka nifike ofisi ya TRA. Lakini sasa hivi kwa kutumia simu yako ambayo inaweza kukuaccess tovuti ya mamlaka ya mapato, unaweza kuzipata hizo. Unataka kulipa kodi, control number mpaka ufike TRA wa kugenerate control number. Lakini sasa hivi you can't generate your own control number na kulipa.
Ni hatua nzuri sana kuanza kutoa elimu kwa watoa huduma wa TRA, na nimependa kuona kwamba mnaendana na mabadiliko ya kidigitali, kwamba sasa hivi mtu kiganjani mwake anaweza kupata huduma kutoka kwenu. Mmejipanga vipi kwa elimu sasa kwa yule mlipa kodi, kwa sababu sio wote ambao wana vifaa kwanza vya internet Lakini sio wote ambao pia wana uwezo wa kununua mabando yetu.
Kabisa. Yes, tumshukuru sana kamishna mkuu. Ukiangalia kati ya kitu ambacho mwaka jana, mwaka wa fedha uliopita, ambao amekifungua mwaka wa fedha huu hapa, ni dawati la uwezeshaji biashara. Hilo dawati, wale wafanyabiashara wote ambao walipa kodi hawawezi kuaccess mifumo, utaenda kuhudumiwa. Na umeangalia hata juzi tumezindua magari yale 72. Magari matano ni tunasema ofisi zinazotembea. Tunaenda kuwafuata wale walipa kodi, wale ambao hawawezi kuaccess hiyo mifumo. Kwa hiyo tumejipanga vizuri. Lakini hata ukifika ofisini, ndio maana hii huduma nzuri kwa wateja, hizi training tumeanza, charity begins at home. Tuanze sisi wenyewe nyumbani kuhakikisha kwamba tunaweka vizuri. Na issue ya huduma kwa wateja ilikuwa imebaki tu kwa idara ya elimu kwa mlipa kodi. Lakini sasa hivi hii issue ya huduma kwa wateja imeenda moja kwa moja kwenye dawati kwa yule afisa ambaye anamhudumia huyo mlipa kodi.
Na niambie po, Balozi Sefue leo ametoa pendekezo na uligusia kidogo pale mwanzoni kwamba hata South Africa wamebadili jina. Yeye amependekeza itwe Tanzania Revenue Services kutoka Tanzania Revenue Authority, kwa sababu kweli ukisikia authority ni kama nguvu fulani hivi, unajua, ndio maana tunawaogopa, ni mkija nafunga kaduka kangu. Kwenu hii mmeipokeaje na unadhani itakuwa na mchango gani katika kubadilisha uelewa ama mindset ya walipa kodi nchini?
Naangalia pia hata Mheshimiwa Rais alivyoenda nayo, alivyolipokea. Kwanza tulianza kutabasamu ambapo tulikuwa kwenye mkutano mle. Lakini sema kama itabidi inabidi ikikubalika. Sababu uzuri yani maoni, ni mapendekezo. Lakini tunachotaka kusema tu kwamba uzuri hata Mheshimiwa Rais alisema ni kubadilisha mindset ya wale watu wa huduma kwanza. Yaani kabla hata hatujafika huko, kwa sababu unaweza ukabadilisha jina then mifumo ikawa mibovu.
Kabisa.
Ukabadilisha jina bado ukusanyaji wa kodi ukatumia mabavu. Tushukuru sana tokea Mheshimiwa Rais alivyoingia hapa madarakani. Tuseme tokea ile 2019 TRA hatujawahi kufunga biashara ya mtu. Biashara za mtu kama zamani kwa sema ukikuta TRA tunaenda kufanya operation, cha kwanza tafuta makufuli, tafuta minyororo, tafuta madalali. Lakini sasa hivi tukienda kwenye biashara za wafanyabiashara, za walipa kodi, tuna huduma yetu, tuna kazi yetu, tuna zoezi letu, tunaita the tax education door to door. Elimu ya kodi mlango kwa mlango. Sasa hivi mkurugenzi wangu wa elimu kwa mlipa kodi na mawasiliano yuko kule mkoani Kagera. Yuko kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanatoa elimu, timu kubwa iko kule. Wanatoa elimu ya kodi mlango kwa mlango. Kwa hiyo jina naamini kwamba labda kama itakavyopendekezwa, pendekezo likipita, lakini ninachoamini kwamba nimependa sana Mheshimiwa Rais anavyotusupport. Akasema mifumo isomane.
Kabisa.
Hata kama useme tubadilishe jina, lakini mifumo isiposomana. Na ndio maana akasema tuna serikali za mitaa, tuna hizi taasisi ambazo zinasimamia labda regulatory authorities zisomane, tuna mabenki yasomane. Nataka mimi mfano kama lesson party tax clearance kwa ajili ya kuchukua leseni ya biashara Mfumo wa TRA na ule wa serikali za mitaa, amegusia pale mfumo wa Tausi na wenyewe usomane na nini na TRA. Tumefanya hivyo kwa mfumo huu wa IDRAS, unaenda kusomana na mifumo zaidi ya 350.
Hongereni sana.
Ndio maana hata katika wakati anamalizia pale anasema mengi ya haya yameshaanza kufanyiwa kazi.
Kwa mfano, mabadiliko ya jina yakapita, yataakisi vipi mabadiliko yenu ambayo mmeyafanya sasa hivi kutoka authority mpaka service?
Ndio. Yataakisi pakubwa. Sababu ukishasema ni service, it is service oriented, manake wamesema ile jina la authority kana kwamba lina nini?
Ni huduma.
Lina manguvu, lakini nami ninachoamini kwamba humu ndani tukishafanikiwa au humu ndani kuwabadilisha, na hicho ndio kitu ambacho kamishina mkuu amekifanya.
Manguvu. Na linatisha pia.
Watumishi wa TRA sehemu kubwa tumebadilika.
Kuna ujumbe wa Ngoni Baba Shop hapa anasema kwamba anasikiliza Kasri na anapata somo la kulipa kodi TRA, na achukue nafasi hii kuwapongeza TRA kwa matokeo mazuri kule Arusha.
Tunashukuru sana sababu
Sare ni matokeo mazuri eh?
inategemea na timu gani ambayo umetoa nao sana. Na ndio maana vijana wangu najua leo jiji la Arusha limechangamka kwa ajili ya matokeo yale ambayo yamepata timu yetu. Na niseme tu kwamba dhumuni letu, ukiangalia zile nafasi ambayo walipoteza dakika za mwisho, tulitakia tuondoke na pointi 3. Lakini sababu ya kwanza Arusha ni nyumbani, uwanja wetu tunaotumia kama nyumbani, lakini zaidi sana tuna jambo letu hili hapa kuhusu elimu kwa mlipa kodi. Hii timu ya TRA United Sports Club iko chini ya idara ya elimu kwa mlipa kodi na mawasiliano. Kwa hiyo hata tunatumia ni nyenzo mojawapo ya kuhakikisha kwamba ukitamka jina la TRA usikize radha. Sio TRA tu unaitamka, sio amenifungia biashara. Kuna siku moja niko kwenye chombo kimoja cha redio. Mmoja wapo msikilizaji akapiga simu, TRA mmekuja hapa Mbagala mmenichukulia dryer yangu. Na ndio haya leo ambayo ameongea kwamba taasisi nyingine ambazo zinasimamia biashara na nini, tusifunge biashara. Hata sheria ya kodi ya mwaka huu imesema sio kwamba ukikusanya labda maduhuli mbalimbali ukafunga biashara. La hasha, tunatakiwa tusaidie kurasimisha hizi biashara. Na ndio kilichoongelewa hapa ndani, mifumo isaidie kurasimisha hizi biashara, na ndio TRA tumekuja na mifumo hiyo.
Tuwazungumzie hawa wafanyabiashara sasa po. Wengi wana kiu ya kuanzisha biashara na wengi wameanzisha biashara, lakini ukizungumzia swala la kujisajili, kurasimisha, wamekuwa wakirudi hatua kadhaa nyuma. Unadhani kuna haja sasa ya kuweka utaratibu kwa wafanyabiashara kujifunza elimu ya mlipa kodi kinagaubaga?
Kabisa. Kuna haja kubwa sana, na si ndio uzuri tunashirikiana na wadau akiwemo ninyi akina Crown. Ni wangapi ambao sasa hivi wanasikiliza?
Wengi sana.
Tukisema kwamba mimi nataka kama mfano kama mimi idara yangu hasa section ambayo nipo mimi nahusika pia na machapisho mbalimbali. Mojawapo chapisho ambayo tumechapisha sio muda mrefu ni mambo ya kuzingatia kwa mtu anayeanza biashara. Nimefurahi hata leo kwenye mapendekezo haya, kwenye mabadilisho au maboresho ya sheria za kodi, yameboresha kwamba kwa hizi biashara startup angalau zipewe muda fulani kabla ya kuanza kulipa kodi. Na nimekutana na vijana wengi sana wakati mwaka wa fedha uliopita, wakati tunawafundisha wale wanaoanza biashara, especially ambao wako vyuo vikuu, wanajifunza kuanzisha biashara, wanafungua makampuni. Kumbe siku watakapojipata wakienda TRA au kuingia kwenye mfumo wanajikuta wana penalties, wana ma interest kwa kutofaili nini return. Niseme tu kuna vitu vitano ambao ni muhimu sana kwa wewe ambaye unaanza biashara kuvizingatia. Cha kwanza, hakikisha biashara yako imesajiliwa. Nikisema usajili hapa namaanisha namba utambulisho wa mlipa kodi, ambao ndugu mtangazaji tunaitoa kwa bure kabisa. Ambao sasa zamani hiyo ulikuwa unasafiri kwenda kuifuata ofisi ya TRA. Lakini sasa hivi kwa mifumo ilivyosomana, hata kwa kutumia namba yako ya NIDA unaweza kupata nini? TIN na TIN inatoa bure.
Namba.
Ya pili, hakikisha umefanya makadirio. Na makadirio, let's say kwa mimi ambaye biashara yangu mauzo yangu ni 0 mpaka milioni 4 hapa katikati, sio mtaji, mauzo, kodi yangu ni 0. Nawekewa assessment hiyo ya kuanzia. Kama mauzo yangu ni kuanzia milioni 4 kwenda milioni 6, nitalipa 100,000. 100,000 ile nailipa kwa miezi mitatu mitatu, 25,000 kila miezi mitatu. Ikikuwa hivyo hivyo, akiwa mkubwa mkubwa, tunamwambia wewe sasa anza kutumia mashine za kielektroniki za kutolea nini? Receipt. Jambo la tatu, hakikisha umelipa kodi yako kwa wakati. Kama sasa hivi ni mwezi wa 3, tunakukaribisha wewe ambaye ni mfanyabiashara tayari, Hakikisha kwamba kwenye ukishapata makadirio yako, ukishafanya makadirio yako, lipa kodi ya awamu ya kwanza kabla ya tarehe 31. Jambo la nne, hakikisha umetunza kumbukumbu za biashara yako. Kule mtaani tunasema mali bila daftari hupotea bila habari.
Habari.
Kumbukumbu hizi leo amezungumzia Balozi Sefue kuhusu migogoro kati ya TRA na wafanyabiashara. Mingi unakuta mfanyabiashara hana kumbukumbu, anaambia kuna deni hili la kodi, basi tuletee justification ya haya manunuzi, hana. Kule kwenda kufanya manunuzi hajadai nini receipt. Na TRA tunasema ukiuza toa receipt na ukinunua dai receipt.
Dai receipt.
Kwa tukiamini kwamba katika receipt hiyo kuna kodi ya serikali. Jambo la tano, hakikisha sasa una kuwa na matumizi sahihi ya mifumo ya kielektroniki ya EFDS kama sasa hivi tuna IDRAS. Na jambo la mwisho kabisa, kuwa na mawasiliano na uhusiano na nini na TRA. Kabiashara kangu nimefungua kakiwa kadogo, baadaye kamekuwa, Mungu amejalia imekuwa. Toa taarifa kwamba bwana, mimi nilikuwa na makadirio ya sifuri, sasa hivi naomba niongeze nini makadirio, kuliko TRA kuja kusurprise utasema wamenionea. Lakini biashara yangu ilikuwa na biashara kubwa, sasa hivi imefanya nini? Imepungua. Toa taarifa kwamba ili makadirio yaweze kufanya nini? Yaweze kushushwa.
Mwezi uliopita nimepata bahati ya kuzungumza na vijana wengi tu ambao wanafanya ugunduzi kwenye majukwaa ya kidigitali.
Yes. Ndio.
Na moja ya tatizo ambalo wengi wao waliniambia, wanasema compliance ni nyingi sana na kodi ni nyingi sana.
Okay. Compliance cost maana yake.
Yani ile gharama, sajili BRELA, sajili huku, sajili kule, kwa wanapokuja kulipa kodi pia utitiri unakuwa mwingi. Kwa hiyo ni jambo ambalo linawarudisha wengine wengi nyuma, kwa sababu wanajifunza kwa wenzao kwamba mbona huyu mwenzangu analalamika kodi nyingi na vitu kama hivyo, na inafanya kwamba wengine pia warudi nyuma wasirasimishe biashara zao. Lakini hata wale waliopo wanaona kama bora niseme kama tu nimefunga biashara kwa sababu ya wingi wa kodi, lakini pia compliances nyingi. Mnafanya nini kuhakikisha kwamba masuala haya yanapungua?
Cha kwanza ni kuwekea dawati maalum. Na dawati lenyewe sio kwamba ni ile physical, hata online tuna hayo madawati ya kuhakikisha kwamba tunawahudumia hawa wanaoanza biashara vizuri, ili wanakuwa vizuri, ili angalau wawe mabalozi kwa nini? Kwa wengine.
Kwa wengine.
Kwa mfano, kama mimi naanza biashara zamani, natakiwa niende BRELA, natakiwa nisajili jina la biashara. Uzuri tulipopewa hili agizo la mifumo yetu kusomana. Sasa hivi namba ya utambulisho wa mlipa kodi utakao kuwa ukiipata ndio hiyo hiyo namba ya BRELA. Kwa hakuna tena mfano let's say nimeshamalizana na BRELA, nimesajili kampuni yangu, namba ya utambulisho wa BRELA kule nitakao ikuwa nimepata ile company registration number the same ndio hiyo hiyo nini, ndio hiyo namba ya utambulisho wa mlipa kodi. Kwa hiyo utakachofanya ni kwenda tu TRA na kuprint nini ile certificate. Kwa nini tunasisitiza labda kama let's say kama ni kampuni, ni vema kampuni ni lazima ufike TRA, sababu lazima tupate taarifa za wale wakurugenzi ndani ya kampuni. Sio tukaanzisha makampuni hewa kisha baadaye kwenye ufuatiliaji wa kodi mbalimbali iweze kufanya nini, iweze kusumbua. Lakini amezungumzia kuhusu zile compliance au checklist ambazo zinazotakiwa pale. Kwa TRA sasa hivi, uzuri kwa mfumo huu ambao tumeenda nao, labda tulikuwa tunakutaka kwamba nenda wapi, nenda katuletee leseni ya biashara, hii sasa hivi zitakuwa zinasomana kwenye nini? Mfumo huu ukiendelea kuimarika itakuwa inasomana kwenye nini? Kwenye mifumo hiyo, na ile gharama za kwenda nenda rudi nenda rudi itakuwa imefanya nini? Itakuwa imepungua pakubwa.
Po tuzungumzie kodi mpya zinavyokuwa zinatambulishwa.
Yeah.
Watu wengi wamekuwa wakilalamika, mbona hatuelewi msingi wa hizi kodi, kwa nini tunalipa na vitu vingine. Tatizo linakuwa wapi?
Niseme tu kwanza, ukishasema kodi mpya, tuna bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambao wawakilishi wetu ni wabunge ambao wako kule bungeni, ndio linaohusika na kutunga sheria zote za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiwemo sheria za kodi. Kama kipindi hiki kama kuna mabadiliko mbalimbali ya sheria za kodi ndio yanapelekwa bungeni kwa ajili ya kupitishwa. Baada ya kupitishwa, let's say bajeti ya serikali inasomwa labda yule wiki mwisho ya kwenda wiki ya pili kwenda mwezi wa saba, ile ya mwezi wa sita kwenda wa saba. Baada ya bajeti ya serikali kusomwa, maanake utaona kuna mabadiliko mbalimbali ya sheria za kodi. Ni jukumu la kwetu sisi Mamlaka ya Mapato Tanzania kuhakikisha kwamba tunawaelimisha hawa Tanzania kuhusu mabadiliko mbalimbali ya sheria za kodi. Na haya mabadiliko sio tu kwamba kwenye labda kodi mpya, hata viwango vya kodi. Let's say mwaka jana, miaka ya nyuma, kuna kodi kwenye vyanzo vya kodi vilikuwa vinatozwa kodi. Mfano kama let's say maguta yalikuwa analipa guta, yalikuwa analipa 250,000. Lakini kwa mwaka huu wa fedha guta limeshushwa kiwango kutoka 250,000 hadi 120,000. Hayo ni mabadiliko. Tulikuwa hatutozi, kuna vyanzo vya kodi vilikuwa havitozwi.
Mojawapo kitu ambayo hata leo Mheshimiwa Rais amesema kuna baadhi ya sekta hazichangii kodi. Kuna sekta ilikuwa haichangii kodi, let's say sekta ya misitu, uchangiaji kodi wake ulikuwa ni hafifu. Kukaanzishwa kodi ya single installment taxes kwa wale wanaouza mazao ya misitu. Na nikisema ndugu mtangazaji, wa mazao ya misitu hapa anamaanisha nguzo, mirunda, mbao pamoja na magogo. Hawa wanaouza hayo mazao sasa hivi wakiyauza kutoka aidha kule misituni wanatakiwa walipe 2%, na akishalipa pale ndio imetoka. Hakuna kusema kwamba nimeshalipa then niende TRA kwa ajili ya kufungua jalada, la hasha. Kwa hiyo imewekwa ni kama final tax. Moja hapo kodi mpya ambayo mwaka huu wa fedha. Moja hapo kodi nyingine ambayo ni kodi mpya ni kwa wale waagizaji wa sio kodi mpya yani ambayo imeanzishwa mwaka huu wa fedha ambao ndio tunamaliza, ambao pamoja hiyo tumeshazi wafundisha Watanzania. Ni kodi kwenye vyombo vya moto, kuna rate ambazo zimebadilika na nyingine ambazo zimeongezwa pale.
Ukizungumza na watu wengi wanasema kwamba TRA mmekuwa mkikusanya zaidi kodi kuliko kuwapambania hao wanaolipa kodi kuwa na mazingira mazuri, mfano wafanyabiashara. Kuna sekta nyingine ambazo wanafanya nazo kazi na labda wangehitaji kuwekewa mazingira mazuri ili hata wapate hizo fedha za kulipa kodi. Mnakuwa mnashirikiana vipi na taasisi nyingine kuhakikisha kwamba mlipa kodi anakuwa na mazingira mazuri ya kutengeneza kipato ili alipe kodi vizuri?
Cha kwanza, mlipa kodi hawezi kuwa na biashara ambayo inazungusha vizuri kama hana mtaji. Tumekuwa tukishirikiana na taasisi mbalimbali za kifedha kuhakikisha kwamba tukienda kutoa elimu, nirejee. Unajua kila tunachoongelea hapa tunarejea kwenye nini, mapendekezo ambayo yametolewa. Mapendekezo moja wapo ambayo linanigusa mimi kama manager elimu kwa mlipa kodi, wamesema wananchi wapewe elimu ya fedha pamoja na elimu ya kodi. Moja wapo ni elimu ya fedha. Unajua unaweza ukawa na fedha nzuri, mtaji mzuri, lakini usimamizi wa huo mtaji, usimamizi wa biashara. Kuna sehemu moja watu walikuwa wanataniana kwamba akili ya laki usiipe 200,000. Kwa maanake hata sehemu nyingine kama mtaji wako labda unatakiwa labda usamwe kutokana na biashara yako, lakini sisi tutakupa elimu, sio tu elimu ya kodi, angalau elimu ambayo itakusaidia kusimamia hiyo biashara yako na kuwa na faida. Kumbuka ndugu mtangazaji, mfanyabiashara akipata hasara hawezi kulipa kodi. Sababu kodi ya mapato inalipwa pale panapokuwa na nini? Na mapato.
Mnamsaidiaje mlipa kodi ambaye biashara yake au chanzo chake cha mapato kimeyumba?
Kama nilivyosema kwenye yale mambo yetu sita ambayo tulikuwa tumeongelea, jambo la mwisho lile ilikuwa ni mawasiliano na uhusiano na TRA. Kama mtaji wako biashara imeyumba, nikisema mzunguko wa biashara labda umeyumba, toa taarifa kwa TRA. Nilikuwa na magari matatu, gari moja ikapata ajali. Toa tuweze kushusha makadirio, usife na kamba shingoni, na kati tuna uwezo wa kukusaidia. Madawati haya ya kusaidia biashara, zamani ilikuwa tu ni madawati ya kusaidia biashara zile za kiforodha. Kamishna Mkuu Mwenda ameona kwamba hata hizi biashara ndogo na zenyewe takiwa tufanye tuzisaidie, sababu ustawi wa biashara hizi ndogo ndio hawa mabilionea wa kesho kutwa.
Ninyi mmekwenda kidigitali na saa hizi tuna kitu kinaitwa uchumi wa kidigitali. Tuambie kidogo kuhusiana na kodi za kidigitali, mnakata vipi?
Kodi za kidigitali, cha kwanza ni kuiundia unit yake au section yake.
Ambayo mmeshaunda
Zamani tayari ipo na inakusanya almost karibia bilioni 5 kwa kila mwezi. Yaani ukifungua hapo, umefungua sui una search kitu, kuna hela unakatwa. Ile kikatwa kuna sehemu inafanya nini? Inaenda. Kuna watoa huduma ambao ni wa kimataifa wanaotusaidia kupata hizo network. Sisi kufanya biashara za kimtandao. Wale wa zamani walikuwa hata kodi hawalipi. Kwa sasa hivi kuna kitu ambacho akikulipa wewe, let's say content creator, wanatakiwa kuna kiasi cha kodi ambao wanatakiwa kukate na kukiremit TRA on your behalf. Ndio maana tukasema kwamba watu wajisajili, madamu ukikatwa ile kodi angalau ije kwa jina la kwako. Mfano kama mimi na wewe wote si waajiriwa hapa. Mwisho wa mwezi tunapewa mshahara. Mwajiri wetu ana wajibu wa kukata asilimia fulani ya kutoka kwenye kipato changu na kukiremiti TRA. Kwa the same hata hawa wanaofanya biashara mtandaoni. Na ndio maana tukaweka zaidi sana iwe katika fomu ya kodi ya zuio. Lakini elimu tumewapa, na ndio maana unaona hata wale wanaofanya biashara mtandao wamejitokeza wengi kusajili biashara zao. Tunachowasihi wa Tanzania, ukinunua kitu chochote kutoka kwa mfanyabiashara yote mtandaoni, amekupa delivery, amekuletea nyumbani, mwambie akupe risiti. Nimenunua kitu cha shilingi 10, madamu umeniletea, nimenunua saa, umeniletea mimi dukani kwa, I mean nyumbani kwangu, nipe risiti, nimekulipa shilingi 10,000. 10,000 Ukaniambia ni free delivery whatever, lakini thamani ya pesa yangu niliyolipa iwe justified na nini na receipt.
Receipt.
Kila Mtanzania akidai receipt, haya maendeleo ambayo sasa hivi tunazungumzia dira 2050, tunachotaka tuangalie zile trilioni ambazo zimewekwa, kwa karibia trilioni 350 ambayo tukufikia kule. Hizi zote zitapatikana kwa kila mmoja kuchangia pato la taifa. Hata kama una biashara, dai receipt
Receipt. Umezungumzia upande mmoja kwa wafanyabiashara, lakini kuna wimbi kubwa ambalo linaibuka hivi sasa, watengeneza maudhui wa mtandaoni, na bado kuna mjadala mkubwa sana kuhusiana na namna ambavyo wao wanalipa kodi, kwa sababu bado kuna matatizo kadhaa ikiwemo uwiano wa malipo ukilinganisha Tanzania na nchi nyingine, hata Kenya tu hapo bado hatulipwi fedha sawa.
kabisa.
Lakini pia kuna sio watengeneza maudhui wote wanaolipwa kwa wakati. Hivi sasa utaratibu wenu wa kukusanya kodi ukoje? Na leo nimezungumza na baadhi ya watu wakasema walau tungepewa grace period ama tujue kama ni watengeneza maudhui tukifikisha idadi gani ya wafuasi ama mapato kiasi gani ndio tunatakiwa kulipa kodi.
Cha kwanza niseme tu unalipa mapato ukiwa na sababu mbalimbali. Mimi nalipa kodi nikiwa na sababu mbalimbali. Na kwanza nalipa mapato nikiwa na matumizi. Asubuhi nimeamka au sasa hivi ni muda wa futari, nimeenda sehemu nimenunua futari yangu, nimedai risiti, kuna kodi ya serikali ilipo pale. Nimevaa nguo nzuri nimenunua, kuna kodi ya serikali. Kwa matumizi ya consumption nalipa kodi. Nalipa kodi nikiwa na mapato. Pale ambapo ndio maana hata wenzetu ambao wanaangaza hapa mwanga tunaona TANESCO anatupa nini luku. Ile luku lipia umeme kadiri utumiavyo. TRS tuna pay as you earn. Lipa kadiri unacho kipata.
Kipato
Wewe ni mtengeneza maudhui. Kama unalipa unapata kidogo, unapata mzunguko wako ni kidogo, kodi utalipa kidogo. Kama unapata zaidi utalipa zaidi.
zaidi.
Iko hivi, kwa mwenye mauzo kuanzia 0 mpaka milioni 4 huwa analipa kodi katika kiwango cha 0. Milioni 4 mpaka milioni 7 hao ni mauzo, sio faida. Huwa analipa 100,000 kwa mwaka mzima. Amna yenyewe analipa kwa awamu. Milioni 7 mpaka milioni 11 huwa analipa 250,000, 62,500 kila miezi mitatu. Milioni 11 mpaka milioni 100 huwa analipa asilimia 3.5 ya yale mauzo yake au mapato yake ghafi. Baada ya hapo kama ni zaidi ya milioni 100, huyu tunamwambia atengeneze mahesabu, awe na self assessment. Huyu hana haja hata kuja TRA. Ajikadirie mwenyewe sawa na kuwa na mshauri wa nini?
Ofe.
Mshauri wa kodi au mshauri wa biashara yake.
Sasa mnajuaje kwamba huyu mtengeneza maudhui amepata kiasi hiki?
Uzuri ni mifumo. Na sisi tumeingia kwenye mifumo. Kwa hakuna cha kujificha.
Nafahamu kwamba kwa makampuni makubwa ni rahisi, wanakata wenyewe, wanawalipa wenyewe, lakini kama anapata pesa nje, endorsement size wanaita, inakuwa vipi?
Yes. Yeah. Uzuri zote zinapitia kwenye mfumo. Na ndio maana tukaja na nini? Na mifumo hii hapa. Kwa hiyo niseme, nitoe tu rai, usije ukajificha kwamba hautaonekana. Wewe ni vema kimbilia TRA, ni mahali salama. Njoo jisajili, utambulike. Angalau ni vema ukatambulika kuliko kutotambulika kabisa sasa hivi. Nakumbuka kwamba kodi utakuwa na, yani kukwepa kodi sasa hivi unaahirisha tu tatizo. Duniani tuna vitu viwili ambavyo huwezi kuviepuka. Cha kwanza ni kulipa kodi na cha pili ni kifo. Simply tuko hai, lazima tulipe kodi.
Unamaanisha nini?
Nasema kwamba kodi unalipa kwa njia nyingi. Yaani hata kama huna biashara, wewe umekaa zako nyumbani unatengeneza maudhui nini nini huko, ukiyatuma kule si unalipwa? Kile unachokilipa lazima, hata kama hujaja kujisajili. Yaani utakuwa unaahirisha tu tatizo.
Utakuwa unaahirisha.
Unaahirisha. Kwa hiyo ni vema. Kwa sababu gani? Kumbuka kwamba itakapogundulika umepata mapato kama hayo, hujawasilisha, itakuwa ni kosa la jinai. Na moja wapo makosa ambayo yanawarudisha watu nyuma ni makosa ya kodi. Hata wachezaji kwa wenzetu huko. Unaona wachezaji anafungwa miezi mingapi kwa ajili ya kukwepa kodi.
Kodi. Muda unatupa mkono Paul. Na fahamu umeniambia kwamba mapendekezo yaliyowasilishwa leo mengi mmeanza kuyafanyia kazi, lakini kwa ujumla wake unadhani ripoti hii italeta mabadiliko yapi katika mfumo mzima wa ukusanyaji kodi nchini?
Cha kwanza ni kusafisha taswira ya hawa wakusanyaji. Kuimarisha mahusiano kati ya mkusanyaji na huyu mlipa kodi itaimarisha sana. Ukiangalia mapendekezo yale yote yamelenga kuimarisha mahusiano mazuri kati ya mlipa kodi na TRA, ambao ni hii jambo ambalo tayari tushaanza kulifanyia kazi. Zamani hata ukisema kwamba tuna futari tumeandaa TRA na wafanya biashara, watu walikuwa hawaji, lakini sasa hivi mahusiano yameboreka. Kwa hiyo tunachoamini kwamba kilichopendekezwa kitazidi kusaidia sana, lakini zaidi sana makusanyo ya kodi yataongezeka.
Sasa hivi tunazungumzia lese mwezi wa tatu, tuna lengo la kukusanya trilioni 3.321 kwa mwezi huu wa tatu. Baada ya haya mabadiliko na watu wengi wakajitokeza. Mojawapo wa sehemu ambao mapendekezo wamependekeza kwamba kila mmoja alipe kodi. Yaani kila mwenye kipato aweze kufanya nini? Aweze kulipa kodi. Na tutafanya hivyo. Haya makusanyo tunayozungumzia sasa hivi trilioni 4 kwa trilioni 3 kwa mwezi. Tunachozungumzia hapo baadaye tutakuja kuzungumzia zaidi ya hapo. Na haya mahitaji, matumizi tunayoyataka yatafanikiwa kwa asilimia kubwa. Watoto wataendelea kusoma bure na miundombinu itaweza kuwezeshwa zaidi. Tunachotaka sasa hivi angalau kila mmoja ajivunie kodi yake anayolipa. Ukiona treni inapita kwa mwendo kasi pale, ukiona ndege zinaongezeka, ukiona barabara zinaimarika, vituo vya afya vinajengwa, jipige kifua kwamba ile nini?
Kodi yangu.
Kodi yangu.
Asante sana Paul, na natumaini basi hii elimu jinsi ambavyo imekuwa nzito, fundo jingine la Captain Morgan Gold litakuwa zuri sana, na imani Paul pia akitoka hapa kwa elimu aliyotoa koo lazima limekauka, lazima ukachambe koo ndugu yangu, sio?
Kabisa.
Kwa sababu elimu imekuwa nzito sana, lakini pia imeeleweka, ufafanuzi umekuwa ni mzuri sana, na mimi binafsi nasubiria sana kuona mabadiliko ya mfumo huu hapa. Nimefurahi pia leo kusikia kwamba naweza nikatoa EFD receipt mimi mwenyewe.
Kabisa.
Nilikuwa nazungumza na watu wakaniambia, bwana Imani, saa hizi bwana, huo mfumo tuliozindua unaweza kutoa EFD receipt wewe mwenyewe. Kwa hiyo nadhani kwa elimu nzito ambayo tumeipata leo tunastahili kabisa zawadi ya Captain Morgan Gold cocktail nzuri kabisa, lakini utaamua wewe mwenyewe hapo ulipokaa kama alivyosema Po, jipige kifua saa hizi useme walau nimepata uelewa na wa kufahamu wajibu wangu kama mlipa kodi, kwa hiyo nastahili glass ya Captain Morgan Gold, na ninaweza kuichanganya na tangawizi ama na kola, na nikaweka vindimu ndimu fulani hivi, nikachanganya changanya viladha, halafu pia nikampelekea na jirani yangu ama mtu yoyote ninayempenda, mambo yakawa mazuri kabisa. Kumbuka kwamba Captain Morgan Gold haiuzwi kwa wale wenye umri wa chini ya miaka 18, lakini pia kunywa kistaarabu. Lakini ukinunua hiyo Captain Morgan yako, angalia pia unaweza kuskani pale ukaona lebo fulani pale ya TRA, lakini pale counter bwana, omba risiti kwa sababu utakuwa umechangia mapato ya taifa lako. Unaona ujumbe wako Alphonse kutokea Uganda unasema kwamba unafurahia sana kasri, hata kama mnazungumzia kodi za Tanzania, lakini na wewe umepata elimu. Asante sana DJ Chiki, tupe burudani poa. Asante sana na kutakia jioni njema
Asante, kushukuru sana dada Imani, naamini kwamba tutaendelea kuzingatia mwezi wa tatu, mwezi wa makadirio.
kabisa.
Kila mmoja awasilishe makadirio yake. Asanteni sana.
Na
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.